Maandamano yaliyoendelea mjini Thika yaliacha athari kubwa kwa wafanyabiashara, wengi wakilazimika kufunga maduka yao mapema, wengine wakipoteza bidhaa kutokana na vurugu na uporaji. Wafanyabiashara wamesema walilazimika kuishi kwa hofu hata baada ya maandamano, hali inayoyumbisha mapato yao na kuathiri maisha yao ya kila siku.
Jina naitwa Njeri, mfanyikazi hapa, mfanyibiashara hapa Thika. Inatu affect sana juu saa wakati wanaandamana hatuwezi fungua kazi, na pia ukifungua kazi yako utapata vitu zako zimeharibiwa, so inabidi tunafunga tukae kwa nyumba, so hiyo siku unaenda loss, hauwezi pata anything.
Wengine wanadai kuwa wamelazimika kupunguza idadi ya wafanyikazi ili kupunguza gharama za uendeshaji, kwani wateja wamepungua kwa kiasi kikubwa. Biashara ndogo kama vibanda vya kuuza manguo, matunda na maduka ya jumla yameathirika zaidi, huku baadhi ya wenye biashara wakihofia kufilisika ikiwa hali haitadhibitiwa haraka.
So kwa saa hii nimeachwa hivyo, nimeibiwa kila kitu, sina gari, sina mali, so niko tu hivyo na sina chochote kwa saa hii na sina mahali ya kuelekea.
Wafanyabiashara hao sasa wanatoa wito kwa viongozi na serikali kuweka mikakati ya kudumisha usalama na kutafuta suluhu za amani ili shughuli za biashara ziweze kurejea kama kawaida. Wanasisitiza kwamba bila amani na utulivu, ndoto za kuikimu na kukuza uchumi wa mji wa Thika zitaendelea kuyeyuka.
Kwa sasa wafanyikazi wa mji wa Thika wamesalia kwenye hali ya taharuki, huku wakitumai kuwa suluhu la kudumu litapatikana. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Thika, jina langu ni Faith Ngasi.